Nina mbele yangu nina ndugu yangu ambaye ni mshindi ambaye amewashinda vijana wenzake 20. Wamepambana pamoja. Qur'ani ni moja ambayo wameisoma, lakini yeye ndio ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amemchagua akamfanya kuwa mshindi. Ni kijana kutokea Kinama ambaye mnamuona mbele zenu, hana haja tena ya kujitambulisha, tayari jina lake limeshainuka kama jinsi Sheikh wetu Sheikh Nuruddin Kishki ametuashiria kwa yule ambaye atakipokea kitabu cha Allah. Ndugu yangu Bwana Daudi, moja kwa moja mimi ni kuombe udhihirishe ama utuambie ni jinsi gani unajisikia kwa kuwa mshindi wa mashindano makubwa haya ya Qur'an katika nchi yetu hii pendwa, nchi ya Burundi.
Najisikia furaha sana kuona nimeweza kuchukua nafasi hii ya mshindi wa kwanza. Sikuwa nategemea kuwa naweza kuwashinda hao washiriki wote 20, ila Allah amenichagua mimi nikawashinda. Nashukuru sana kwa hilo.
Naam, umeshindana na watu tofauti, watu wanajua mpaka qiraati tofauti. Umeshindana na ambaye alikuwa mshindi kule Tanzania, Dar es Salaam. Hii ilikupa hamasa gani kushindana na mtu kama yule, ama kushindana na Irakoze Hassan? Ni mtu ambaye ameshafanya misabaka kwa Dubai na nyingine sehemu tofauti. Hii ilikupa hamasa gani kujiandaa katika mashindano haya?
Ilinipa hamasa ya kufanya mraja kwa bidii sana, kwa sababu hao watu wenye niliopambana nao walishiriki mashindano makubwa katika nchi za nje, Tanzania, Dubai, na mimi nikajitia bidii nikasema nitashindana nao hivyo hivyo.
Naam. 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 Ni mashindano ya ngapi sasa Bwana Daudi ameweza kushiriki? Mashindano ya ngapi?
Ni mashindano ya pili.
Mashindano ya pili. Na kuna tofauti ya matunda ya mashindano ya kwanza na haya mashindano, ni yapi ambayo Bwana Daudi anaonekana kama amefaulu zaidi kuliko mengine?
Tofauti ipo, haya mashindano ndio nimefaulu kuliko yangine.
Naomba neno moja kwa yule ambaye anamsikia Daudi na ambaye anamuona Daudi, anafahamu kujua, anataka ajue kuhusiana na Daudi. Neno moja kwake ambaye tufuate katika TV zetu hizi mbili, Shamsuddin pamoja na Kishki Online TV. Neno moja.
Naitwa kwa jina, naitwa Uwimana Daudi, natokea kwenye kata ya Kinama. Ni mwanafunzi kutokea barabara ya 5 Buyenzi, ndipo nilipohifadhia mushafu wote. Niweze kumshukuru mwalimu wangu kwa kunihifadhisha Qur'ani nzima na mraja. Nimshukuru sana mudiri wetu Sheikh Khamis Khamis. Ni hayo tu.
Na huyo ndio Bwana Daudi ametoa shukrani zake kwa kila ambaye amechangia mchango wake kwa kuona amefikia katika sehemu kama hii hapa. Allah akulipe Bwana Daudi, Allah akuhifadhi kama alivyohifadhi kitabu chake, akuweke daraja ya juu kama alivyoiweka Qur'ani daraja ya juu, akupeleke mengi, akufanyie mengi katika Qur'ani kama jinsi ulivyoipa Qur'ani muda.
Amin.
Allah akuhifadhi, Allah akupe mwisho mwema. Billahi tawfiq. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.